Toronto, eh? Wewe mzee anatoka Toronto unamwekea nyimbo za kizee. Mambo gani haya? Mweke nyimbo yake my number one, my sweet sweet.
Wazee msilale chaka chaka, kimbiza dunia haina mipaka, uweka nia kuna njia utapata, kama unasubiri.
Rafiki yetu Diamond na wenzake wamekuja, si mmefurahi? Mimi nataka tuwe na utulivu, sawa eh? Muulize mwenzako wewe vipi? Muulize mwenzako wewe vipi? Mwambie tulia. Safi sana. Kwa maana sisi tumepiga hatua kubwa bwana, si ndio? Yaani tunajisikia hivi kwamba tuko very good. Sasa kabla hatujaserebuka, nataka tuelewane kuhusu jambo moja. Wenzetu hawa wamekuja na ujumbe maalum, wanasema hivi, tuchukue tahadhari. Yaani sio unakwenda wewe unabandua macho hapo unabandika hapo huko wapo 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 unajiendea. Kabisa. Yaani kila mmoja wenu aliyeko hapa, sisi hapa, uhai wake ni muhimu sana kwetu. Uongo kweli? Uongo kweli? Muulize mwenzako, umesikia? Huo ndio ujumbe unapelekwa. Yaani kwamba unapokwenda umri huu, hata shetani ndio anaulenga huu, anautafuta. Tuelewane kabisa. Yaani ujumbe waliotuletea wakina Diamond ni ujumbe muhimu sana kwa maisha yetu. Kwa nini? Nyinyi hapa ndio mtakaojenga Tabora. Nyinyi hapa kama tunafungua vyuo, nyinyi ndio mnasoma mle. Kama ni biashara, sasa hivi mnakumbuka tulitoa hapa vitambulisho vya wajasiriamali vimekwisha vyote. Wakina Bill Gates wa kwetu nyinyi hapa. Wakina Rockefeller wa kwetu nyinyi hapa. Wafanya biashara maarufu Tanzania wanatoka huku Tabora. Sasa haya yote yanawezekana kama tutakuwa hai. Mmoja akiondoka hapa ni hasara kubwa tumepata. Na tunataka usimame vizuri, ili ukifika katika umri ule sasa wa kwamba una watoto wako, una mke wako, unaweza ukawapa chakula kizuri, unaweza ukawavalisha nguo nzuri, unaweza ukawajengea nyumba nzuri, unaweza ukashughulika na mambo ya maendeleo. Hebu sema maendeleo. Sema maendeleo. Na hata sisi hapa, kama wewe unakuja hapa unajifanya kwamba wewe huko wewe kijiji kizima na mtaa mzima ndio ujue wewe ndiye kijogoo hapa, watu wote wakufahamu wewe. Utapata matatizo makubwa. Sasa ndani yake wanasema pia tuangalie hali ya afya zetu. Hebu sema afya zetu. Mnakwenda mnapima, unajua kwamba tuko vizuri. Ukishamaliza unakuwa mwangalifu. Hebu sema mwangalifu. Unakuwa mwangalifu, sema mwangalifu. Na vitu vitakavyofanya wewe uende kule tunaita nguchu. Ukishapiga nguchu namna hii, unasema sasa nikiwa hapa Isevya naiona Dar es Salaam. Unajiuliza kanywa nini huyu jamaa? Na mle sasa ndio na ngono zembe zinatumbukia humo. Tuko wote. Kwa hiyo wenzako wanapoondoka hapa wametuachia huo ujumbe, mmeelewa? Muulize mwenzako umeelewa? Utafuata taratibu zako za imani yako na nini, shehe atakwambia, imamu atakwambia, padre atakwambia na kila kitu. Yakikushinda usipige box hivi bila kuvaa gloves, eh? Tumeelewana hapo? Tumeelewana hapo? Muulize mwenzako umeelewa? Umeona marafiki zetu waliokuja hapa? Sasa mimi nafikiri ujumbe umefika. Lakini baada hapo tunataka kila mmoja ajishughulishe na shughuli za maendeleo, shughuli za kiuchumi. Hebu sema shughuli za kiuchumi.
Huku mjini huku hapa tukikuta hapa unakwenda tu huna mpangilio, mara umecheka na ukuta, mara umegeuka huku na kule, tunakwambia mwenzetu wewe unaishishije hapa mjini? Yakikushinda sukuma ndani. Haya, mmemwona mkuu wa wilaya hapa kutoka Urambo? Amewasalimia. Haya, wasalimie.
Tabora safi! Wasafi safi! Jamani, tuzingatie aliyotuambia mkuu wa mkoa, sawa? Tufurahi, lakini tukizingatia aliyotuambia nani? Sawa. Asante.
Haya. Fanya kazi nzuri. Na wale wenzetu ambao mmekuja hapa, mimi sitaki niwaboe jioni ya leo kwa maana tumeongea sana kule chuoni. Lakini nataka niseme ndugu zetu wa Target wako hapa. Wametusaidia sana katika jambo hili ili kufikisha ujumbe kwenu vijana. Tumeelewana hapo? Kwa hiyo wapigeni makofi Target. Asante sana.
Wasafi safi. Ba ba. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameshaongea.
Bam bam. Hebu sema bam bam. Ukiwa na lengo, lengo litakupa mpango. Ukiwa na mpango, mpango utakupa mkakati. Ukiwa na mkakati, mkakati utakupa mbinu. Ukiwa na mbinu, watu watasoma mpaka chuo kikuu. Watu wako wakisoma mpaka chuo kikuu, mambo yako ni bam bam. Sasa nataka tuweke ngoma kidogo, si ndio? Haya, twende. Alafu baada ya hapo tutaendelea na mambo. Haya, kila mtu amefurahi eh? Wangapi hawajafurahi? Hakuna. Watoto wamefurahi, si ndio? Tulia, we tulia, hapa tuko hapa bwana, hapa mnisikize vizuri. Sasa nageuza kibao. Yaani wajamaa, kuna jamaa wameingia humu ndani hapa, tumeshawacheki cheki hivi. Yaani wewe kama ni kibaka mzoefu umetoka huko ulikotoka unataka kuwavuruga vijana wetu hapa. Hapa patatembea mkongoto, kichwa kitalia kama ngoma ya daku.
Tabora sema yeah! Sema yeah! Chapa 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 chapa. E bwana, nitoe shukrani kwa mkuu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Aggrey Mwanri.